Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Najua wajua, na mimi nataka nikujuze zaidi. Fahamu tumeweza kushuhudia timu ya soka ya Simba Sports Club inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara na Ligi ya Mabingwa Barani Afrika wameweza kupita hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2020 2021 kama vinara wa kundi A, na nafasi ya pili inakamatwa na Al Ahly kutokea nchini Misri. Lakini mechi bado hazijaisha, kuna mchezo wa mwisho ambao utapigika tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2020 kule Cairo, Misri, ambapo Simba watakuwa wageni wa mechi hiyo. Sasa fahamu, baada ya Simba Sports Club kufuzu ile hatua ya robo fainali, ni nini kinafuata? Ni kwenda kucheza robo fainali. Na je, Simba watacheza na timu gani? Sasa mchakato wa draw inayofuata umekaa hivi. Tarehe 30 Aprili mwaka 2021 ndiyo siku ambayo draw ya Kafu katika kupanga timu zitakazocheza robo fainali na pia nusu fainali na kuingia katika mfumo wa mpaka fainali katika klabu bingwa ya kombe la shirikisho pia. Kwa hiyo tunaona tarehe 30 ndiyo kila kitu kitafanyika kupanga zile ratiba zote za kombe la shirikisho, bila kusahau kupanga robo fainali na nusu fainali zote za ligi hii ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Sasa kanuni zinasema hivi: vinara wa makundi hawawezi kukutana. Kwa hiyo tunaona kombe hili lina vinara wanne, yani kundi A, kundi B, kundi C na kundi D. Basi vinara hao hawatoweza kukutana, na Simba yeye ni kinara wa kundi A, kwa hiyo hataweza kukutana na vinara wa kundi mwingine, ambapo timu zinazotoka kundi A hawatakiwi kukutana, tukimaanisha kwamba timu kutoka kundi A ama kundi moja, ambapo Simba yuko kundi A amecheza na Al Ahly, kwa hiyo wao hawataweza kukutana. Kwa hiyo Simba katika mchakato wa robo fainali hatokutana na Al Ahly. Kwa hiyo kinara wa kundi atacheza na mshindi wa pili wa kundi jingine anayepatikana kwenye draw. Mfano Simba ataruhusiwa kucheza na mshindi wa pili kutoka kundi B, kundi C na kundi D. Na kinara wa kundi anakuwa mwenyeji katika mchezo wa pili, yani mchezo wa marudiano, basi ndiye atakayekuwa mwenyeji. Hapa tukiongelea Simba, basi mchezo wa kwanza ataanzia ugenini kama yeye ametoka kinara kundi A, na mchezo wa pili basi atakuja kumalizia katika dimba la Mkapa. Na kutakuwa na mechi nne za robo fainali, fahamike, kwa sababu timu zimepita 8 na zitapatikana katika mafungu mawili. Kwa hiyo kutakuwa na mechi nne za robo fainali na washindi wa mechi ya pili na mechi ya nne ndiyo watakuwa wenyeji katika mchezo wa pili wa nusu fainali. Lakini fahamu, katika nusu fainali timu yoyote toka kundi lolote na taifa chama chochote ni huru kukutana. Yani katika nusu fainali basi kama mna taifa moja ama mpo chama moja, basi mnaweza mkapangiwa mkakutana. Lakini nafasi ya Simba ikoje? Na Simba nafasi yake katika mashindano hayo imekaje? Ni wazi ndiyo kinara wa kundi A, hivyo hawawezi kucheza na vinara mwenzie kama Mamelodi Sundowns ambaye ni kinara katika kundi lake, Wydad Casablanca naye ni kinara, na Esperance de Tunisia, wala Al Ahly ambaye ni kutoka kundi moja na kwenye robo finali basi hawatoweza kukutana na Al Ahly. Vile vile hataweza kukutana na kinara yote katika hao tulokutajia. Lakini fahamu timu ambazo anaweza kukutana nazo katika robo finali Simba inategemea na matokeo ya mechi za mwisho makundi ambapo zitachezeka Aprili 9, 2021 ni kati ya hizi zifuatazo. Katika kundi B kuna CB Belouizdad na Al Hilal ya nchini Sudani. Kwa hiyo hapo Simba anaweza kapangiwa mmoja wapo. Na kuna Horoya na Kaizer Chiefs ya South Africa. Horoya ni ya Guinea ambapo wanapatikana kundi C. Kwa hiyo Simba anaweza kukutana na mmoja wapo. Vile vile katika kundi D kuna Zamalek na MC Alger. Kwa hiyo Simba katika hizo mechi hapo tumeweza kutajia, basi Simba anaweza akapangiwa mtu mmoja. Na katika timu zote sita ni timu tatu tu ndio zitapita kwenye robo fainali kama washindi wa pili, na kati ya hizo tatu timu moja hapo ndiyo itakutana na Simba kutegemea na draw itakavyokuwa ile tarehe 31 ya mwezi wa 4 2021. Na tarehe za mechi ni zifuatazo. Robo fainali katika mechi ya kwanza itafanyika tarehe 14 mpaka 15 mwezi wa 5 2021. Hiyo Simba atakuwa ugenini. Na mchezo wa pili basi utafanyika tarehe 21 mpaka tarehe 22 Mei 2021 kwa Mkapa. Umeona? Na nusu fainali basi itafanyika kama majaliwa, Simba akifanikiwa Kupita, basi nusu fainali itafanyika tarehe 18 mpaka tarehe 19 mwezi wa 6 2021, na tarehe 25 mpaka 26 hiyo ni mechi ya pili ya marudiano. Kwa hiyo Simba cha kwanza ana faida moja, mechi hii ataanzia ugenini kisha ataenda kuangalia nini amekipata. Baada ya hapo Simba atakuja kumalizia katika dimba la Mkapa robo fainali. Na tukwambia tu dokezo kidogo ili katika nafasi 12 za uwakilishi wa timu 4, pointi tulizopata mpaka sasa ni 27.5 zinaifanya Tanzania igombanie nafasi ya 10 mpaka ya 11, na iwapo Simba itaweza kufika hatua ya nusu fainali, basi Simba itakuwa na pointi 32.5 na itawezesha msimu ujao tuwe na timu 4, yani 2020 2021 na msimu wa 2020 2022 kuanza na pointi 24.5 ambazo zitatuweka sehemu nzuri ya kushiriki tena msimu ule wa mwaka 2020, 2022 na 2023 mwingine utakaofuata. Tanzania pia itakuwa nafasi ya 8 mpaka ya 10 na kufanya kazi iwe rahisi iwapo timu zinaweza kuingia katika group stage 2021, biashara itakuwa mapema sana timu 4 mfululizo. Kwa hiyo hapa tunaona Simba ameweza kurahisisha kutokana na jinsi alivyofanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa sasa tunaona tutaingiza timu 4 katika msimu ujao 2021 2022 na msimu wa 2022 2023, basi tutaweza kuingiza timu 4 kama Simba akifanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona Simba kutokana na jinsi alivyofanya sasa hivi ameweza kufanya vizuri, na tunaona kwa upande mwingine Simba kwa sasa wameweza kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania, na mchakato wa kupanga mshindi, kupanga robo fainali tumeweza kuambia unavyokuwa. Simba basi mechi ya kwanza ataanzia ugenini, ya pili atakuwa nyumbani, na mechi hizo zitachezeka tarehe 14 mwezi wa mpaka 15, yani tarehe 14 na 15 Mei 2021 na tarehe 21 au 22 ya Mei, na Simba atakuwa katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba kwa sasa wana nafasi nzuri, wameweza kujiwekea mazingira mazuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ni kutokana na jinsi uwekezaji wa Mohamed Dewji ulivyoweza kufanyika. Na kwa upande mwingine Simba kwa sasa wameweza kuibuka vinara wa kundi A, ni kitu cha kujivunia sana kuona timu ya Tanzania inafanya vizuri, na tunaona wachezaji wa Simba karibia wote wanafanya vizuri, na tunaona Simba kwa sasa imeweza kuwa miongoni mwa vilabu ambavyo vinatisha sana barani Afrika. Ukimzungumzia kocha wa Wydad Casablanca, kwa upande wake ameweza kuihofia timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo tunafahamu Wydad Casablanca ndipo anapocheza mchezaji wa Kitanzania Simon Happygod Msuva. Tunakumbusha tu Simba ndio vinara wa kundi A wakiwa wamecheza michezo mitano, basi Simba Sports Club wameweza kuvuna alama 13 na timu ambayo kwa sasa naweza kusema miongoni mwa timu mbili ambazo hazijafungwa mpaka sasa ukiachana na Mamelodi, na Simba ni miongoni mwa timu ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja akiwa na alama 13. Lakini katika kundi hilo hilo A, nafasi ya pili inakamatwa na Al Ahly ya Misri, na mchezo wa mwisho Simba watamaliza tarehe 9 ama tarehe 10 kule Cairo, Misri. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaikubali Simba kwa asilimia ngapi? Nimeweza kuletea mchakato huo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.